Kondoa ni moja ya wilaya inayopatikana mkoa wa Dodoma, ukiwa na vijiji zaidi ya 180, makabila makuu yakiwa Warangi, Wasandawe, Waburunge na Wasi. Mkoa wa Dodoma umezoeleka kama kitovu cha kilimo na biashara ya karanga, maharagwe, alizeti na zao la mizabibu. Waswahili wanasema mazoea ni mabaya, lakini wahenga walisema tembea uone. Hakika ukizipuuza semi hizi za mazoea mabaya na tembea uone, basi kamwe hutoona mazuri ya nchi hii. Takribani kilomita 240 kutoka katikati ya jiji la Dodoma, unakutana na pori la akiba la wanyamapori Mkungunero ndani ya wilaya hii ya Kondoa. Baada ya ukaribisho, huyu hapa ni Floravic Kalambo, kamanda wa pori la akiba Mkungunero.
Kwa Mkungunero tuna wanyama karibu wote wanaopatikana Tanzania kasoro faru hatuna. Kwa hiyo niwakaribishe sana, karibuni na mjisikie mpo Mkungunero, sio nyumbani. Kwa hiyo zile stress tulizotoka nazo nyumbani wapi, naomba tuziachie pale nje, alafu tuingie sasa tuifurahie Mkungunero ambayo ni fahari ya Dodoma. Karibuni sana.
Hii ndiyo raha wapo hifadhini.
Kama unavyoona mbele yetu ni twiga ambao pia wanapatikana kwa wingi kwenye eneo la pori la akiba Mkungunero, na sababu kubwa ni uwepo wa hii miti aina ya kesha ambayo inatumika kama chakula kwa kipindi chote. Kwa hiyo kwa kipande hichi ambacho tumekaa ni kipande ambacho tuna uhakika wa kuwaona twiga wakati wowote ambao tunaweza tukaja ndani ya pori la akiba Mkungunero. Na kwa muda huu ambao tunaona ni mchana, jua ni kali, lakini haya wanatumia kama sehemu ya kupumzikia. Kwa hiyo wanapata malisho na vile vile wanapata sehemu ya kupumzikia. Karibuni sana pori la akiba Mkungunero.
Je, waijua historia ya pori hili la Mkungunero? Huyu hapa Kamanda Floravic Kalambo.
Pori la akiba Mkungunero linasimamiwa na Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania TAWA, na linapatikana kwenye mkoa wa Dodoma na wilaya ya Kondoa. Pori hili lilianza kama pori tengefu mwaka 1951 na kuanzia mwaka 1980 serikali ilianza kuona umuhimu wa pori hili na kulipandisha hadhi kuwa pori la akiba Mkungunero mwaka 1996 likiwa na ukubwa wa kilomita za mraba 743. Ni vitu gani vinapatikana au ni kwa nini serikali iliona umuhimu wa kulipandisha hadhi? Kitu cha kwanza kikubwa ilikuwa ni kuhakikisha ulinzi wa rasilimali ya wanyamapori ambayo inapatikana ndani ya pori la akiba Mkungunero. Tunapoongelea rasilimali ya wanyamapori kwenye pori la akiba Mkungunero tunapata wanyama 90% ya wanyama wanaopatikana Tanzania. Hasa tunavyoongelea Big Five ambao wanapatikana Tanzania. Kwenye pori la akiba Mkungunero utawapata Big Four ambapo tutampata tembo, tutampata chui, tutampata simba na tutampata nyati. Mnyama pekee ambao katika listi ya Big Five hapatikani ni faru peke yake. Lakini kwa upekee wake pia ndani ya pori la akiba Mkungunero wanapatikana tandala wakubwa na wadogo, kitu ambacho ni cha kipekee kwa pori la akiba Mkungunero. Wanyama hao wanaweza kupatikana kwenye mapori mengine, lakini utampata wa aina moja. Kama ni tandala mkubwa ni tandala mkubwa na tandala mdogo ni tandala mdogo. Lakini kwa pori la akiba Mkungunero unawapata wote kwa pamoja. Lakini nje ya hapo sasa tunampata mnyama mmoja, kwa Kiingereza wanamuita generac, lakini kwa Kiswahili tunamuita swala twiga. Ni mnyama ambaye katika ukanda huu wa Masai Steppe anapatikana Mkungunero peke yake. Ukizunguka kwenye maeneo mengine ambayo yanatuzunguka mnyama huyu hapatikani. Kwa maana hiyo tunasema kwamba ni kitu unique ndani ya pori la akiba la Mkungunero.
Yaani ni Dodoma, ni mbuga ya Mkungunero, ina wanyama kama wote. Punda milia mnawaona, pofu mnawaona, Nyati mnawaona na kila mnyama. Karibuni Dodoma, uwanda wa utalii.
Hakika Dodoma ni uwanda wa utalii. Rosemary Senyamule ni mkuu wa mkoa wa Dodoma.
Pata taarifa hii nzuri. Sasa tutaanza kuona watu wengi wakija katika mbuga hii ya Mkungunero kuja kuondoa mawazo, kuja kupumzika, kuja kufurahia uumbaji wa Mwenyezi Mungu, lakini kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye amejua kuwa utalii una matokeo makubwa kwenye uchumi wa mtu mmoja mmoja na uchumi wa taifa letu. Kwa tuje tumuunge mkono, na ni imani yangu kuwa kila mtu atatamani kufika Mkungunero. Tunasema Dodoma kila kitu ni utalii, au tunasema everything in Dodoma is tourism. Na tuwakaribishe Dodoma, karibuni sana Mkungunero, karibuni sana maeneo yote ya utalii katika mkoa wa Dodoma. Sisi tumejipanga kuwapokea, karibuni mstarehe.
Dr. Hamisi Mkanachi, mkuu wa wilaya ya Kondoa, anayetawala eneo lenye wananchi pamoja na wanyamapori.
Ukiangalia Mkungunero iko kaskazini. Unapomaliza Mkungunero ambayo ndiyo kaskazini ya Mkungunero, basi unaianza kusini mwa Tarangire. Hizi hifadhi mbili zinapakana, zinatenganishwa na barabara tu. Kwa hapa kinachoweza kufanyika na ambacho kipo kwenye mpango kazi ni kuziunganisha hizi mbili, Northern Circuit na Southern Circuit za kitalii, kwa maana ya kwamba mtalii anaweza akaanzia Dodoma na akitoka Dodoma akaingia Kondoa kwa maana ya Swagaswaga, au akaingia Kondoa mjini kwa maana ya chemchemi ya maajabu ambayo inazalisha lita 400 za maji kila siku, au akaenda kwenye michoro ya mapangoni pale Kolo, na akipenda zaidi sasa kuja Mkungunero ambapo anafungukia kuingia Tarangire. Hiyo inawezekana kabisa. Au akitoka hiyo Northern Circuit akaja kupitia Mkungunero, ama kupitia Tarangire akaingia Mkungunero, akamalizia Kondoa, akaingia Dodoma. Hiyo inawezekana kabisa. Kwa wenzetu wa mamlaka ya wanyamapori wana mipango mkakati kupitia program zao walizozianzisha za kufungua. Sababu saizi tayari Mkungunero imetengeneza gate la kuingilia ambalo ndio liko kusini mwa Tarangire. Tarangire nao wanatengeneza entry gate ya kutokea anayetoka Mkungunero aweze kuingia Tarangire na kuendelea na utalii. Kwa hiyo ndani ya muda mfupi ujao tayari tutaliona gate la Tarangire limesimama ili kuunganisha sasa circuit ya utalii kati ya hii kaskazini na kusini.
This one, this is Dodoma. Look up there. We are walking with the animals. Can you see that? Onyeshe wale pa. There, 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 you see. I'm walking with animals. Can you see? Here. This is what a movie, it's live, eh?
Godwin Gondwe, mkuu wa wilaya ya Bahi, ni mdau mzuri wa utalii, hasa utalii wa ndani, lakini pia ni moja ya majirani wa Dr. Mkanachi na pori la Mkungunero.
Uwepo wetu pamoja na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ndio moja kati ya mikakati endelevu ambayo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ameanzisha kutangaza maeneo yote ya utalii katika mkoa wa Dodoma. Na hii inafuatia kazi kubwa ambayo amefanya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ya Royal Tour, ambayo kwa kweli imeongeza watalii wengi sana. Sasa maeneo kama haya ya ambao tuko hapa leo hapa, mmeona ni kwamba hii sehemu imeuishwa upya na sisi tumekuja hapa, lengo ni kuwaonesha Watanzania na wananchi na watu wote kimataifa ambao wanapenda utalii kuhakikisha kwamba eneo letu hili hapa katika pori hili ni kwamba wanyama wapo. Kwa hiyo ndio kazi yetu ambayo itakuwa ni kazi endelevu.
Na kwa kweli sikuwahi kusikia mimi binafsi wala sikutegemea kwamba tuna mapori na kuna wanyama wengi kiasi hichi. Kwenye pori hili la Mkungunero mnyama ambaye hayupo ni kifaru peke yake. Kwa hiyo tuna sehemu nzuri kwa ajili ya kuja kupumzika, kufanya utalii wa ndani na hata watu wa nje ya nchi kuja kufanya utalii na wawekezaji kuja kuwekeza sehemu hii. Lakini mimi kama mkuu wa wilaya ya Mpwapwa ambayo ipo ndani ya mkoa wa Dodoma, sasa nina kazi ya kuhakikisha navutia wawekezaji lakini na watu wengine wote mje mfanye utalii wa ndani katika pori letu la akiba la Mkungunero, na tutachokifanya kikubwa ni kutangaza.
Hapa nilipo sasa, niliposimama, nimesimama kwenye uwanda wa pori la akiba. Lina wanyama wengi wa kutosha na wa kuvutia. Ndugu zangu Chemba, ndugu zangu Dodoma, ndugu zangu Tanzania, ndugu zangu Afrika Mashariki, panga kukosa sehemu zote, lakini tafadhali usipange kukosa kufika katika pori hili tengefu.
Hii ni sehemu tu ya uzuri wa pori hili la Mkungunero. Nini sasa mkakati wa kulitangaza pori hili?
Dorothy Masawe ndiye mhifadhi mkuu kanda ya kati.
Tunapofanya matamasha na kuleta watu mbalimbali na kuwaelezea kwamba tuna nini, na watu wanaweza wakafahamu. Lakini ni vema, huwezi ukatangaza mtu mmoja ukafikiri kwamba utawafikia watu, lakini watu wanavyokuja, hata viongozi mbalimbali wanavyokuja hapa, basi na wao pia ni mabalozi wetu wa kuweza kufikisha kwa Watanzania mbalimbali. Lakini hii nimeongea katika level ya ndani, yani utalii wa ndani, lakini mpaka nje tunahudhuria mikutano mbalimbali na pia tunaweza kuhudhuria matamasha mbalimbali ya kuweza kutangaza utalii wetu, na pia tunatumia watu mashuhuri duniani kuja na kuona ili kuweza kutangaza utalii tulionao katika mapori yetu haya ya akiba.
Tunachoendelea kuwasihi ili tuendelee kulikuza pori hili ambayo kwa sasa hivi limeshajitosheleza kwa upande wa miundombinu ambayo inapokea watalii ndani ya pori, ni kuhakikisha basi waendesha watalii au kampuni zile ambazo zinasambaza watalii kwenye mapori zinaweza kutengeneza itinerary ya kuhakikisha kwamba mgeni anayekuja akitokea Dodoma anaelekea Tarangire, basi anahakikisha kwamba anapita ndani ya pori la akiba Mkungunero. Lakini kwa wageni wote pia ambao wanatokea upande wa Arusha, tunasema ni kaskazini ambapo kuna utalii umekuwa zaidi kuelekea kusini, wahakikishe kwamba wanapita ndani ya pori la akiba Mkungunero, kwa sababu ni kitovu cha utalii ambacho kipo katika mkoa wetu wa Dodoma. Na bahati nzuri limekaa kimkakati, liko sehemu ya barabarani. Ukiwa unatokea Arusha kuingilia Babati ni urefu wa kilomita 60 peke yake, unakuwa umefika ndani ya pori letu la akiba la Mkungunero. Lakini ukiwa unatokea Dodoma unataka kuja kwenye pori letu la akiba Mkungunero ni kilomita 240 tu utakuwa umefika ndani ya pori la akiba Mkungunero. Kwa hiyo tunaendelea kuwasihi wakazi wa Dodoma na maeneo ya jirani kuendelea kufanya utalii, na utalii huu ni tunasema ni utalii wa ndani kwa kuhakikisha kwamba wanakuja kuondoa stress ndani ya pori la akiba Mkungunero.
Hapa ni Dodoma, makao makuu, the capital city in Tanzania, Dodoma. Can you see Mkungunero? It is real. We are here on the Mkungunero. Can you see this is live? Hao ni wanyama kabisa. Hebu angalia.
Hakika tembea uyaone. Hifadhi ya Mkungunero ni ukanda wa asili wa wanyamapori wanaohama kutoka hifadhi ya taifa ya Tarangire kwenda katika hifadhi za jirani. Hifadhi hii ni sehemu ya mfumo wa ikolojia wa Tarangire. Mandhari ya pori hilo yamekuwa kivutio na makazi bora kwa wanyamapori kama vile tembo, nyati, pundamilia, nyumbu na kadhalika. Tembea uyaone na Rafiki Channels.